Unaona gari hii wewe unaiona hii, inatakiwa irudi barabarani. Hii hapa irudi barabarani, kwa sio mchezo. Haya maeneo yote yani nimeng'oa ng'oa viti vyote nini, namtengenezea vizuri, nachomelewa vizuri, inarudi barabarani hii. Kwa hizi ndio kazi zetu sisi, kuhakikisha kwamba watu wanapata gari zao zikiwa safi kabisa.
Sasa somo, kwa hiyo hapa kuja huko panawekwa nini?
Hapa kuna bomba zinawekwa kwa juu, hapa kuna bati zinawekwa juu kwa ajili ya sehemu ya dereva ili mvua isinyeshe. Kwa na kioo kinawekwa hapo. Yaani gari itakuwa nzuri, modern, mpya kabisa. Naitengeneza kabisa, inakuwa tofauti. Kwa hiyo hizi ndio kazi zangu. Dhamira, kwa nimefurahi sana wewe kuja.
Hela sana.
Ina maana mimi kwanza najisikia vizuri. Hata hawa ndugu zangu walioko hapa wanajua mimi nina baba. Baba lazima, ukiwa na baba unapata heshima mjini.
Kweli somo. Kweli somo.
Sio, unanielewa? Kwa wewe uwe msimamizi wangu hapa.
Mimi nakukubali. Nakukubali na mimi umenipata somo. Mimi mtu wa kusimamia kweli. Mimi na msimamo, unajua na msimamo. Mwenyewe unanijua mimi na msimamo tangu kijijini kule.
Kweli.
Umeona nilipompeleka peleka mwenyekiti yule.
Kweli.
Mwenyekiti alikuwa akiniona mimi anajialishia ushuzi tu ushuzi. Mimi sio mchezo jua ndio mwenyewe mjini hapa.
Mimi
Ah, wewe mwenyewe utaelewa.
na
Hii gereji itakuwa kubwa hii. Hakuna hata mtoto atakaita kikuja hapa kati ya kaficha.
Mimi naogopa. Sawa, mimi nampenda sana kaka yako yule. Kipindi kirefu sana. Nadhani hata yeye anajua kwa sababu unajua mtu tu unavyoishi naye, yani jinsi anavyokuona naona hivi, yani anajua, lakini labda yeye hanimpendi.
Sikiliza nikwambie wewe, kwa mambo aliyoyapitia na kwa ukarimu ambao umenionyesha mimi, sikiza nikwambie, kwanza sisi tumezaliwa hao wawili tu, mimi ndo mkubwa afu anafuata yeye.
Sasa ni ngumu, mimi siwezi. Wawili.
Sisi hatuna wazazi. Sasa hapa nina kofia zangu hizi, nasimama kama dada, nasimama kama mama.
Ndio.
Nikitoa neno langu mimi alidondoki chini. Yule Lukamba mimi yuko hapa, nitakachokisema ndicho anachokifanya.
Sina mbie.
Wewe niamini mimi, mimi ndio dada yake, na ndio maana nimetoka huko kijijini nimekuja hapa mjini. Lakini kumbe Mungu alinitoa sehemu nyingine kuleta hapa kwa maana mimi nimefika tu nikakuta dhahabu ambayo ipo kwenye tope haioni, lakini mimi nimeona dhahabu kwenye tope, nimeiona ile inang'aa, ambayo ndio wewe Zama.
Una maneno kuntu wewe.
Ndio, wewe ni dhahabu au jioni? Kwa sababu mimi hunijui, lakini ukanikarimu, unanitengeneza vizuri kama hivi, napendeza mimi, naonekana niko tofauti kabisa na yule Skylar alikuwa kule kijijini na hapa.
Kweli. Umebadilika hadi umenizidi hata mimi. Yaani ka.
Vitu kwa hivyo sasa.
Kwa hiyo sasa mimi hapa nitalifanyia jambo hilo, yaani nitaangalia jinsi ambavyo nitaweza kuliendo.
Kwa ndio hivyo.
Nitajaribu, yani nitajaribu kama kumwekaeka karibu na mimi.
Sio utajaribu, sema utafanya. Hakunaga mkate mgumu mbele ya chai.
Wewe unaona kwa wewe ni ngumu yule wewe.
Hana ugumu wowote. Hana ugumu wowote. Unisikie nikwambie.
Mimi
Yaani kama ye fisi wewe mfupa.
Hebu nione.
Somo nini tena?
Kula mzee wangu.
Ilizi unaweka ilizi.
shoga yangu nina jambo.
Aya, niambie hilo jambo.
Shoga yangu kwanza hapa ndo nyumbani karibu.
Sema, nakusikiliza. Niambie.
Mbona pambe? Mama hizo nyota, mama yangu hizo nyota.
Niambie.
Ngoja sasa nikupe mkanda. Shoga yangu nimepata bwana nda kunioa.
Umeanza. Sijakaa yule bwana wako jambazi?
Jambazi wapi? Pale ninapokaa pale kuna mpangaji yuko pale. Si unaelewa? Anataka kunioa. Yaani mambo pambe, si unaelewa? Ni mtu mwenye hela zake, mwenye makazi yake, ana mahela. Si unajua mimi unajua mambo yangu. Mimi siolewagi na mtu ambaye hana hela.
Asiwe yule jambazi.
Jambazi wapi?
Hatutaki makesi.
Jambazi yuko jela huko, achana naye, mimi nishaachana naye yule bwana. Mimi nakwambia mambo mengine kabisa. Jambazi kitu gani?
Haya sawa, ngoja aje baba nitamwambia.
Mimi ndio kuambia yeye, mwambie baba. Sasa mimi naweza kumwambia baba. Siwezi kumwambia, mwambie mwenyewe. Sasa sikia shoga yangu. Kwa hiyo unaonaje ile swala la kuolewa?
Sijamuona huyo, na mimi nataka uolewe mwanangu.
Upate heshima. Kuzurura sio kuzuri, lakini mwenzangu yule bwana wa huko itakuwaje?
Nishaachana naye, wa nini sasa yule wewe unamzungumzia mama bwana? Yule nishaachana naye kitambo, mpaka aenda jela mimi nishaachana naye. Si unaelewa?
Atarudi, tunafanyaje?
Hata akirudi hamna shida, ataendelea na mambo yake na mimi mambo yangu. Siku sio nyingi mimi barua inakuja hapa shoga yangu, mahali mambo ya kuolewa. Na sijui nikwambie sasa. Yaani tupange kabisa mambo ya ndoa hapa. Tupange kabisa.
Ah, unapangaje nini mpaka babako apate taarifa?
Ehe. Siku baba bwana utaambia mwenyewe, ukimwambia sikataa. Atakataa hela. Babangu sinamjua, mpenda hela. Anakataa vipi sasa? Ai.
Hapa jambo mtoto. Hebu njoo kwanza mtoto, njoo kwanza. Wewe mtoto, wewe unaitwa nani?
Nasma.
Kwanza wewe ukikaa wapi hapa?
Nakaa hapo mtaa wa pili.
Sima. Wewe ni Mwislamu Mkristo?
Mi Mwislamu.
Hongera sana. Sisi Waislamu bwana, Mungu ametupa kipaji chetu na nyota zetu.
Asante.
Sisi bwana watu wa huruma huruma. Yaani ukisikia mtu Muislamu, Muislamu huyo ana huruma, anakuwa na roho nzuri. Sasa sijui na wewe mwenzangu una roho nzuri?
Ehe.
Uko hivyo?
Ninayo.
Kweli eh? Hata unaonekana sura yako una roho nzuri. Yaani siwezi kukwambia jambo kwa sababu babu kaniambia hiki, kaniambia hiki. Najua kabisa huwezi kufanya vitu kama hivyo. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Sasa hapa tuko wawili, mimi na wewe. Isije katokea tena mara unalendenda lendenda kwa watu tena, huyu babu sijui na maneno maneno kaniambia neno hili, kaniambia neno hili. Hapana, usifanye hivyo. Sijui umenielewa, sijui. Umenielewa? Ina maana sasa mimi nimekuelewa wewe. Mimi nimekuona wewe mtoto unanifaa.
He. We mzee. Yaani mimi nikawe mke wako wa pili unamaanisha hivyo, si ndio?
Mtoto wa kike, mimi nakwambia maneno kama hayo na mimi mtoto wa kiume. Usinione mzee hivi, mzee hapa kwa. Mimi sina uzee wowote kwako wewe. Naomba unielewe vizuri hapo. Na mwanaume hana ukubwa. Mwanaume ana yani hana ukubwa kabisa. Kwa hiyo hapa naongea jambo ambalo wewe kichwani ulifanyia mazoezi.
Hivi baba, wewe si sana babangu kabisa mzazi. Wewe mzee, mbona umekosa adabu kiasi hicho?
Ba, imekuwa hivyo. Nimekosea adabu tena mwanangu.
Yaani umenikosea sana.
Nilikuwa baharia kwenye meli. Nilikuwa baharia kwenye meli. Mimi nina hela nyingi, dolari hizi mimi kwangu mimi hazisumbui. Wala usiogope somo. Ukanichukulia hivi kuna mzee kama nzuri nzuri mbaya mbaya nini? Hatari hapa.
Mimi pesa zako sizitaki. Wewe ndio unakaa pale kwa Lukamba.
Ewa, mimi.
Ngoja nitamwambia wewe Lukamba mwenyewe akufundisha adabu.
Yule mtoto wangu. Ngoja kwanza basi. Mbona unafika huko? Sasa mwambie Lukamba ni mhusu nini? Tumeongea mimi na wewe wawili tu hapa, kuna hata mtu yoyote anasikia.
Huna adabu.
Wewe kama mwambie Lukamba ni kuhusu nini, inahusu nini?
Kwa sababu unanishushia heshima yangu. Wewe ni kama, yaani wewe ni zaidi ya baba.
Basi basi sikiliza basi, kwani utaniwi? Wewe mjukuu wangu, mimi babu. Sisi mababu kazi yetu kutania tania wajukuu.
Nilijua uko serious.
Awe.
Haya kweli.
Ba, haya. Tume mamani. Singine na mimi nimezidi kuongea ongea yule mtoto kwa mfano mimi nikitoa hela hapo ta ta laki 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 lolote.
Yaani shoga yangu, hapa nipange pange vizuri yani nipendeze, kuna sehemu ndio kwenda kwa shemeji yako na wewe.
Wapi tena na wewe maana wewe naye mwenzangu umezidi.
Kwa shemeji yako bwana hii. Sasa nipange vibaya shoga yangu, niende huko nikachambwe, nije kufukuza kazi.
Yaani mwenzako kama nikikupanga vibaya shoga yangu una baya.
Sikia ngombe sasa. Yule bi harusi nilimpanga juzi, yule mpaka akaniita akaenda kumpambia kwa kwenye shughuli. Shoga yangu kilanga yule asikii. Maana kila nikimweka sura huku haelewi. Nikimweka huku maana kuongea. Kilanga yule yani ameniboa siku hiyo mpaka nikampaka ovyo ovyo makeup yenyewe.
Kwa hiyo kaje shoga yangu?
Ngoma tope, unaelewa? Sasa ngoja nikuonyeshe alivyojiposti. Sio kwa makeup kama tope nilivyomfanya. Sasa sikii.
Na Shoga yangu ndio kumkomesha.
Yaani unaweza atanichukia, alafu nakaa naye mtaa huo.
Naona mnacheka.
Basi ya shida ya.
Mama. Karibu shoga yangu.
Habari za saizi?
Safi, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
Nazidi kupendeza mwanangu.
Unajua huyu mzuri.
Ninapotembea mimi kama kichaa. Yaani nimechoka hapa mpaka huu mtandio nauona mzito.
Kumbe mambo pambe. Ushaanza kualika alika watu.
Mwanangu, watu wanakuitikia. Yaani kwa kweli hapana.
Wewe kumbe na kichwa bwana.
Hiyo shughuli yetu itakuwa nzuri kwa kweli.
Shoga yangu, hebu ngoja kwanza shoga yangu niongee na mama.
Sasa hili swala la saluni tena mwanangu, hebu liache.
Yaani mama tena nikakae tena na hela mimi napataje jamani? Ni mwana nategemea ofisi, nikae hapa nisuke watu hata hivyo huyu ndio nikimwacha wateja wote wananitaka mimi sasa, wanamsumbua afu mimi niko ndani nitatokaje ndani sasa?
Sasa ngoja nikwambie, siku zimeshafika, muachie huyo hapa aendelee.
Oh.
Utaendelea kuwepo hapa, nenda kajifiche mwanangu. Nina maana ya kwamba ukakae ndani, sio watu nimeshawaalika wengi, kila wakipita wanakuona saluni tu, kila wakipita wanakuona saluni. Hapana mwanangu, nenda kajifiche.
Sasa mama na wewe nawe. Hivi najifiche vipi mimi hela ninapataje sasa hivi? Kwa sababu mimi nataka hela. Nitakaje ndani ya hela sipati sasa. Ah.
Kwa hiyo hiyo shughuli unaifanya wewe peke yako.
Baada ya wiki moja ndo nakaa ndani bwana, si muda bado. Sikai ndani tena.
Haya, lakini mimi ninachokwambia utaenda kukaa, ngoja nikamwambie shangazi yako, labda ndo atakuweza.
Basi mwambie.
Maana mimi si unaniletea za kurutani.
Usimwambie mimi kesho ndio nakaa ndani basi. Haya nimekuelewa. Nawe. So nikuachia ofisi uwe utumi hela. Ukaanza oh hela sijui sijapata ofisi wateja si nini. Ah, sitaki mambo hayo. Nakujua.
Shoga yangu ni masuala ya hela pia tunajuana. Wewe mara ngapi hapa unaniachia ofisi yako na hela yako unaikuta kama ilivyo shoga yangu. Sina umbambamba.
Saidie tumweke ndani.
Shikamoo.
Marahaba za kwako.
Nzuri. Yaani wewe. Sasa kwa nini umeniacha?
Yaani nilipigwa simu asubuhi asubuhi saa 11 nimeondoka pale nyumbani. Mwacha kaka anapiga mswaki pale, mimi nimeondoka zangu. Unajua bibi yangu mimi wanazingua yani wanataka mimi mwenyewe tu.
Yaani una tabia mbaya wewe.
Saa 11 asubuhi mimi
Sasa mwenzio, nimezunguka nyumba nzima. Zama zama sikuoni. Yule kaka kaka kimya hata kuja kama mwenzako katoka. Aka.
wewe umemwacha hapo.
Nimemwacha hapo.
Ana tabia mbaya yule ka. Sasa sijui bora hata umekuja lakini. Sikia sana nikwambie. Huyu hapa ni mamangu mzazi. Sawa. Alafu mama, huyu ni wifi yangu.
No.
Ni yule mwanaume ambaye anataka kunioa yule. Huyu ndo dada yake.
Ndio.
Jamani. Nashukuru sana kukufahamu mama.
Asante mama, karibu na wewe pia.
Nashukuru sana kukufahamu.
Karibu sana mwanangu.
Kama alivyokuambia mimi ndo dada yake na Lukamba, tumezaliwa wawili tu.
Ndio, nashukuru mwanangu, asante.